Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, nikiwa niko kwenye kijiji cha Takaungu, walillahi alhamdu, nimefika mimi hapa kuja kufikisha amana ya chakula ambayo kwamba yatoka kwa ndugu yetu ama ndugu zetu wapenda kheri walioko Amerika, ambao kwamba amana kama hiyo waliweza kumtumia swahibu yetu aliyoko Malindi anayejulikana kama Mustafa. Walillahi alhamdu, amana kama hiyo iliweza kunifikia na mimi niliambiwa nifikishe kokote ambapo kwamba panapostahiki kufikishwa amana kama hii. Nimekuja Takaungu kwa lengo la kuja kuwafikishia wajane na wale ambao kwamba wanao watoto mayatima majumbani, bali sitoshe wajane wengineo hata ni wagonjwa wengine ambao kwamba hali zao ni nzito, bali kuna mmoja haswa hata amevunjika mguu na ameweza kutiwa chuma katika mguu wake. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa tuko kwenye nyumba ya kwanza kuja kufikisha amana ya chakula, walilahi alhamdu, kwa siku ya leo nyumba tatu ama familia tatu taweza kupata chakula kama hichi, ambapo kwamba ni neema kubwa sana, hususan kwa wakati huu, hali ambayo kwamba ni nzito, ni ya vyakula ni ghali madukani. Tumkaribisha mama huyu aweze kutupa shukrani. Karibu.
Shukran sana, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na mwenye kutupa amana hii. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki na tuondolee matatizo, atuondolee maradhi, atujalie kila la kheri inshallah. Azidi kupata na sisi azidi kutukumbuka, ajalie kila la kheri inshallah. Mwakani Ramadhani tupate zaidi ya hivi tukijalia. Shukran, shukran, shukran.
Afwan, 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 ni shukurani ya mama yetu huyu. Angalia kwenye hamu yake maskini, aomba mpaka Ramadhani ijayo. Sasa hivi sisi tuko kwenye Dhulqaada katika kuwapatia chakula kama hichi, lakini angalia maskini husema mpaka Ramadhani ijao tusiwasahau kwa chakula. Hilo biidhnil karim litawekwa kwenye nyoyo zetu ili tuweze kuwasaidia. Sasa twaenda kwa nyumba ya pili. Dua zenu inshallah. Barakallahu fikum. Ndugu zanguni, ikiwa tuko kwenye nyumba ya pili ya mjane, mjane ambaye kwamba bwanake alienda mbele za haki na kuweza kumwachia mayatima watano. Tumekuja kumfikishia na yeye amana ya chakula mnachokiona hapa, twampa atupe neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama nashukuru kwa chakula hiki mlichoniletea. Inshallah Mwenyezi Mungu awatie imani na wazidishie pale ambapo mmetoa na wabariki na kila kitu ambacho mnapanga, inshallah Mwenyezi Mungu awafikie inshallah.
Shukran sana wa barakallahu fikum. Hivi sasa tuelekea kwa mjane wa tatu.
Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tuko kwenye nyumba ya tatu ya mjane hapa, nikiwa niko na mtoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe mguu wake umeweza kutiwa chuma hata yuko ndani. Kwa ajili hiyo tumeweza kumfikishia chakula ambacho kwamba mnachokiona. Bali sitoshe vile vile kuna na mwingine aliweza kuniletea amana ya leso za kuswalia mnazoziona hizi hapa. Lengo ni kwamba ni mtoto aliotoa kumtolea sadaka shangazi yake alioenda mbele za haki. Pia nitaziacha kwa mjane huyu ili huyu mtoto wake aweze kuwafikishia wajane walioko majumbani mwao. Kwa wote waliofanya kheri kama hizi, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu aikie katika mizani hasanati zao. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Namkaribisha dada yetu atupe neno la shukrani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninafurahi kwa kupata hizi amana, na Mwenyezi Mungu awajalie pale palipopungua pazidishie. Billahi tawfik.
Shukran. Mpaka hapa tumekamilisha zoezi letu kwa amana inayotoka Amerika, baada ya mimi kutumiwa na ndugu yetu na mpenda kheri vile vile Mustafa aliyoko Malindi, mwenye kutoa na mwenye kunifikishia. Mwenyezi Mungu nyote awalipe kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.